Kwenye orodha ya wachezaji wa kigeni waliweza kuendana na mazingira ligi kuu ya Tanzania bara kwa haraka zaidi, huwezi kuacha kulitaja jina la Stephane Aziz Ki ambaye wakati anasajiliwa usajili wake uligubikwa na sintofahamu nyingi sana ikiwemo kuhusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club, lakini mwenyewe aliweza kujiunga na Young Africans, jambo ambalo liliweza kuifanya Simba ionekane haina mikakati mizuri kwenye usajili, lakini pia kuifanya Yanga ionekane ni moja kati ya klabu zenye mikakati iliyo bora kwenye kusaka vipaji halisi ambavyo vitaweza kuleta matokeo chanya. Nafasi ya Aziz Ki imeonekana na ubora wake kila mmoja ameuona kama ambavyo nimeweza kutanguliza hapo awali, lakini sasa kilichobaki ni kuona wachezaji wanafanya kila namna iliyo bora kuiweka Yanga kwenye ramani ya soka la Afrika na duniani kiujumla. Msimu uliopita kombe la shirikisho litabaki kuwa kwenye historia kila mmoja wetu ambaye amekuwa akifuatilia mpira wa miguu hasa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, Yanga kufika kwenye hatua fainali dhidi ya Alger ambao waliweza kucheza na Al Ahly kama kwenye Super Cup hivi karibuni na kuweza kuibuka ushindi, jambo ambalo nazidi kuonyesha ubora wa Yanga kuweza kupambana na wale jamaa, lakini Al Ahly wameshindwa. So tukirudi kwenye hicho ambacho nimekusudia kusogezea hapa ni kwamba Aziz Ki ameahidi kufia uwanjani kumwaga jasho kwa ajili ya Yanga ipenye kwenye makundi kibabe. Tayari Yanga wana mtaji wa mabao 2-0 ambao waliweza kuipata ugenini, na kwa namna moja ama nyingine hiyo inaweza kuleta urahisi wa wao kuja kufanya vizuri, lakini kumbuka tu kuna ule mchakato wa Jwaneng Galaxy, nadhani unaopata ule ilivyokuwa kwa Simba. So ni kama Yanga wanahitajika kuwa na tahadhari ya hali ya juu kuelekea kwenye mchezo wa marudiano ili kuweza kufanya yote hayo. So lakini kwa upande wake Stephane Aziz Ki ameahidi kufia uwanjani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Yanga anafanya vizuri. Maoni yako napo kwenye comment section, lakini kumbusha tu kwamba usisahau kusubscribe channel hii. Mimi nakupenda sana na pia nakushukuru kwa kunisikiliza.